لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
Rahim. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha katika siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 5 katika jambo zima la msafara wa hija kuelekea katika mji wa Jidda na baadaye kwenda katika mji wa Makka. Alhamdulillah, mahujaji takriban wote wamefika vizuri na wote wako katika hali nzuri. Akina baba na akina mama wote wamefurahia safari hii. Alhamdulillah, tuko hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakabalia amali zao, wakafanya hijja mabrur na sa'ya mashkur wa dhanban maghfur insha Allah.
Ndege yetu ya leo ambayo ni ya shirika la ndege la Saudia, ambapo alhamdulillah mwaka huu tunashukuru ndege zetu zote takriban zilizochukua Wazanzibari ni ndege kutoka Saudia, na tumeondosha ile shida iliyokuwepo zamani ya mahujaji kusafiri kwa idadi ndogo ndogo kupitia katika miji mbalimbali, wakipitia Doha, wakipitia Dubai, wakipitia Misri, wakipitia nchi nyingi katika ndege za abiria. Lakini sasa hivi mwaka huu alhamdulillah, kwa msaada mkubwa uliofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tunaona matunda yake. Tunaona matunda yake kwa sababu hapa tukiangalia katika ukumbi wote huu ni ukumbi wa mahujaji. Hatuko kama vile tulivyokuwa zamani. Mahujaji wanachanganyika na watalii, wengine wanajistiri, wengine hawajistiri. Tunapanda ndege nao pamoja, tunakaa nao ubavu kwa ubavu. Lakini sasa alhamdulillah tunaona utaratibu mzuri unaonekana hapa kwamba mahujaji wanaume wote wamekaa sehemu moja ya nyuma na mahujaji wanawake wamejitenga sehemu ya mbele, na hivyo hivyo ndivyo tutavyokwenda kukaa katika ndege yetu. Basi hii ni neema kubwa alhamdulillah, na tunamshukuru tena na tena Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambayo amefanya. Alhamdulillah, jazahullahu khairan, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa kuona shida ya watu wake akaifanyia kazi mpaka tatizo lile likaondoka. Basi tunamuomba aendelee kuwa pamoja na wananchi, tunamuomba aendelee kuwa pamoja na mahujaji, kila linalowezekana kuwasaidia mahujaji wetu, basi asirudi nyuma, asimame pamoja nao inshallah. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru yeye kwa jitihada yake, na inshallah tunasafiri kwa raha sasa. Tunasafiri kwa raha kwa sababu tukiruka hapa moja kwa moja tunatua katika kiwanja cha ndege cha Jidda, na moja kwa moja mahujaji wanaelekea katika mji wa Makka. Wale wa mwanzo walielekea katika mji wa Madina, lakini sasa hivi makundi yanayosafiri sasa yanaelekea moja kwa moja katika mji wa Makka kwa sababu siku zimeshakwenda sana, na wao wenyewe wameamua hivyo kwamba waanze Makka halafu wamalize Madina, na yote ni sawa, ni maamuzi tu ya namna ambavyo watu wanachagua utaratibu wa kufanya ibada zao. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na tunaishukuru vile vile kamisheni yetu ya wakfu na mali ya amana kupitia Rais wa Biitha Sheikh Abdallah Talib pamoja na bodi ya kamisheni ambayo katika maazimio yake mengi na majadiliano mengi yanayopita, basi huona kila wakati wafanye mijadala ambayo itahamasisha na kuweka utaratibu mzuri wa utekelezaji wa ibada hii. Inshallah mustakbali upo mzuri mbele yetu, kuna mifuko ya hija inafunguliwa na tumeanza kidogo kidogo. Inshallah tutafikia wakati na sisi tutakuwa tunamaliza zile nafasi tunazopewa, na kila mmoja wetu kwa uwezo wake inshallah ataweza kuhiji katika umri wa mapema zaidi.
Wote wenye kufanya jitihada katika kuwasaidia mahujaji wetu. Tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na hasa hasa Kamisheni ya Wakfu, kupitia Kamisheni ya Wakfu ambayo wao ndio wasimamizi wa ibada ya hija kwa nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu bi'tha ya Tanzania inaongozwa na Sheikh Abdallah ambaye yeye ndio katibu mtendaji. Tunashukuru kwa hilo na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutufanikisha yote yale ambayo tunaazimia kuyafanya kwa ajili ya mahujaji wetu katika mustakbali wetu mbele huko, basi Mwenyezi Mungu atufanikishe kwa hayo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.